Zamani tulikimbiza hasira tukaacha.
Nelka, kwani unielewi? Tumeanza nyumbani mpaka hapa tena barabarani. Nimekwambia huko unapotaka kwenda sio pazuri. Hivi unamjua Jabali wewe mume wangu?
Neema, mimi nimeshakwambia na kuheshimu na kusikiliza. Wewe nimekwambia rudi nyumbani. Mimi Jabali lazima nimfuate na lazima nijue sehemu ambayo yeye anaishi, kwa sababu kuna mtu ambaye ameshamuona.
Mimi nirudi peke yangu, mimi nyumbani nirudi peke yangu. Sio kweli. Yaani siwezi kukuacha mume wangu. Jabali unamjua? Jabali ni kiumbe cha hatari sana hapa duniani. Hivi hilo jina tu uliogopi? Jabali. Jabali unajua maana yake ni nini? Hmm? Jabali maana yake ni joka kubwa. Kwa hiyo unataka kukutana na joka wewe? Unataka kukutana na nyoka? Mimi sitaki kukuacha. Na sikuachi hapa, lazima turudi nyumbani.
Ah. Ina maana Jabali unamjua vizuri? Si ndio hivyo? Ah, nakuuliza usikae kimya. Ina maana unamjua? Kwa sababu unamwongelea mtu ambaye usiyemjua. Mimi nimeshakwambia kama kufa nipo radhi kufa. Lazima mimi nimfuate Jabali.
Hapana kipenzi changu, mimi Jabali simjui, lakini hapa mtaani kote unamuongelea Jabali. Hivi huoni kabisa ni hiyo ni hatari hiyo, mpaka watu wanamuongelea.
Shamsa, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaosambaza habari zisizowahusu. Sina msamaha katika hilo.
Naomba unisamehe, usiniue.
Ni lazima nikupeleke kule panapostahili ili ukaendeleze hicho ambacho unachokisambaza.
Eh?
Sasa kama wewe unamjua kutokana na watu ambao wanamuongelea na mimi nimemsikia kutokana na wale watu, sasa mimi nakuomba, sitaki mimi tugombane. Hebu niache niende. Nimeshaamua kama kufa nife, lazima nikutane uso kwa uso.
Hapana, hapana, hapana mume wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo, naomba usiende. Jabali nimekuambia ni mtu hatarishi katika maisha yako. Naomba usiende.
Neema, mimi sitaki ugomvi na wewe. Hebu nakuomba uniache. Sawa, nakusikia. Nakuelewa mpenzi wangu. Lakini mimi nataka nimwone Jabali na sio kugombana na yeye. Lakini nilikuwa neno moja nitaka tu nimuulize.
Hapana. Hapana mume wangu. Nimekwambia Jabali ni mtu hatarishi sana kwa maisha yako. Tafadhali, naomba usiende, naomba usiniache. Naomba usiniache mwenyewe, mimi nitaishi na nani?
Sawa basi, nakuelewa.
Fololo Frachi. Oh, eh.
Tulianza chini, hakuna aliyetujali. Dunia ilitutenga, wakasema hatufai. Waliniche
Nyundo, wakati nipo kwenye mapambano kuna nguvu zimenipiga. Hizo nguvu na hizi za mwanamke.
Wewe ni mjinga mpumbavu sana. Unaweza ukapigwa na mwanamke.
Wewe nimepigwa na mwanamke.
Nyundo, kiambie hichi kibaba hiki kiache uroho. Na kikiendelea na uroho kitaishia njiani, maana kalo sana. Halafu kana meza bila kupuliza.
Ina maana ndio ulimpiga?
Mimi nimempa onyo tu, awe makini sana.
Sasa sikiliza niwaambie, hatupo hapa kwa ajili ya kugombana. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo inatakiwa kila mtu asimame kwa nafasi yake, kila mtu aende kwa njia yake. We baba, punguza kula, acha ulafi. Inabidi ufanye kazi yako iliyokuleta. Nenda kwa njia yako. Nadhani umenielewa.
Nyundo, najua unachokifanya haujui kama hakiko sawa. Unatengeneza uadui kwa kugombana na rafiki yako Nelka, na hujui chanzo chake, na siku ukikijua chanzo chake utagombana na kila mtu na utamuona adui yako ni mbaya kuliko unavyofikiria. Umeniulia mwanangu Sifa, ukaona haitoshi, na yule aliyekushuhudia ukammaliza pia. Kumbuka, mbele kuna kiza kinene ambacho kiko mbele yako, utaangamia.
Mama, ukweli unayoyaongea mimi siyajui. Kwanza nikupe pole kwa yale ambayo umeyaongea, na yale unayoyaongelea mimi sihusiki, ni kama umekosea, sio mimi ambaye unayoongelea.
Sawa, kama mimi siyajui. Endelea. We mwanamke, nakwambia hivi, achana na mambo ya kinafiki.
Wewe ni nani?
Unataka kunijua? Kama unataka kunijua mimi, acha kumuigizia mume wako.
Acha kumuigizia mume wako unayeishi naye. Unaishi maisha ya kuigiza.
Unasemaje? Yaani namuigizia kivipi mume wangu?
Unajifanya hujui? Na kuuliza unajifanya hujui?
Wewe si ndio unaijua? Ndio unatakiwa uniambie. Kipi nachomuigizia mume wangu mimi?
Wewe ni mtumwa wa Jabali. Wewe ni mtumwa wa Jabali. Sasa ukitaka maisha yako, acha kumfuatilia mwanangu na achana na kundi la Jabali. Umenielewa?
Mwanao? Unanichekesha kweli we mama wewe. Mwanao kivipi? Hamna hata ndugu yake mmoja nisiyemjua mume wangu mimi. Mama yake amefariki, baba yake amefariki, ndugu zake wote nawajua. We haya, huo mama umeanza lini? Mama Kambo au Wayali?
Utakuja kunijua kama mimi ni mamake wa Kambo au mamake wa Iyali. Kama unataka kuishi na mwanangu, acha maisha ya kumwigizia mwanangu. Unajifanya unampenda mwanangu, kumbe unamuigizia mwanangu. Wewe ni mnafiki na ni mchawi mkubwa. Achana na maisha ya mwanangu, la sivyo nitakuumiza na nitakupoteza hapa ulimwenguni. Unanionyesha uhalisia wako. Unadhani ukijionyesha uhalisia wako na kujibadilisha, nafikiri utanitisha mimi? Huwezi kunitisha mimi abadani.
Nilimpenda sana mdogo wangu na nilikuwa namwambia kila kitu. Mimi nilijua mdogo wangu mbele yake kuna hatari, lakini kila nilikuwa natamani kumwambia hakuwa ananielewa. Leo amefariki, nimeshindwa hata kuona mwili wake. Leo nimebaki mwenyewe.
Pole sana mume wangu, najua unavyojisikia, lakini tambua yote ni mipango ya Mungu. Kama ametoweka au amekufa, sisi hatujui chochote. Yaani Mungu ndiye ndo anayejua Sifa yuko wapi. Maana angekufa tungeliona kaburi lake, lakini mpaka sasa hivi hatujaona kaburi lake, hatumuoni mwenyewe. Inatakiwa tuwe wavumilivu kwenye kipindi hichi kigumu, mume wangu.
Mimi najua kifo kipo, lakini kifo mdogo wangu Sifa sio kifo ya kawaida.
Mama Nelka, nilisha kuondosha duniani, lakini bado naona una shobo na dunia. Nilikuwa wewe ili nifanye kazi yangu vizuri. Nilitoa kikwazo ambacho kiko mbele yangu, lakini naona mazoea yamezidi.
Bado umekuja kunichokonoa, bado umekuja kuwa kizuizi.
Jabali, unajua kwa nini nimerudi duniani? Kwa sababu ya kukusambaratisha wewe. Wewe unachukua watu unawasambaratisha, unashawishi watu waharibu familia. Jabali, nimekuja kwa sababu yako na niko tayari kufanya chochote ili kukusambaratisha, nikutoe katika huu ulimwengu.
Sio ya kawaida, lazima kutakuwa na kitu nyuma yake. Hiyo mimi naiamini, lazima kutakuwa na kitu nyuma yake.
Yote ni mipango ya Mungu. Mungu ndo anayejua Sifa iko wapi, maana hata mwili hatujauona. Pole sana mume wangu.
Sawa Neema, kweli ni mipango ya Mungu, lakini ingelikuwa ni kweli Mungu ameruhusu, kwa nini hata mwili wake nisingeuona? Nimzike kwa mikono yangu mwenyewe kuliko mtu kupotea pasipo hata na kuona mwili wake. Mama ameniachia majukumu ya kumlinda mdogo wangu Sifa. Nimemlinda mpaka amefikia miaka ambayo alikuwa anaishi, ila ghafla ametoweka pasipo hata na kuniambia neno. Sifa, kweli umeniacha hivi?
Lakini unatakiwa uwe jasiri, uwe mvumilivu katika jambo hili. Mungu atuwekee wepesi.
Mama Nelka, hauna cha kunitisha. Mimi ndo kiongozi hapa duniani na mimi ndo naweza kufanya chochote. Hivyo nakupa onyo, fanya ufanyavyo, uondoke kwenye hii dunia, la sivyo kutano letu la pili nitakuangamiza kwa mara nyingine, na sidhani kama utaonekana tena hata kama nafsi.
Huwezi Jabali, huwezi. Nipo tayari kusimama nyuma ya kivuli cha mwanangu na sitaondoka duniani mpaka nitakapokusambaratisha wewe.
Mama Nelka, acha mdomo. Kumbuka wewe ni nafsi na mimi ni nyama, hivyo hauwezi ukashindana na mimi.
Ushasema kuwa mimi ni nafsi. Nafsi haishikiki, ila wewe ni nyama, unashikika wakati wote, na nipo katika kukusambaratisha vipande vinne, kukutoa hapa duniani. Jabari, umekwisha.
Mama Nelka, unasema huwezi kushikika? Jichanganye siku moja kwenye anga zangu nikukamate, nitakufanya kitu mbaya.
Jabari, kwisha habari yako. Umenikimbia. Mimi ndo Mama Nelka.
Hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba, usiache hasira ikuongoze njia, maana mwisho wake ni machozi na upweke wa milele. Msamaha upo.